Kijana mmoja ambaye majina yake hayajafahamika pamoja na sehemu aliyokuwa akiishi, anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 25 mpaka 30, amekutwa ndani ya boma la nyumba akiwa amefariki dunia na mwili wake ukiwa umeharibika sana. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita, Ali Kitumbo, amesema baada ya kwenda kuchukua mwili wa kijana huyo ulionekana hauna majeraha yoyote na umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya Geita ukisubiri uchunguzi wa daktari. Aidha, Kitumbo amesema mpaka sasa kifo cha kijana huyo hakijatambulika huku jeshi la polisi likiendelea kufanya uchunguzi wa kifo cha kijana huyo. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Furujensi.
Kutwa kwa mwili wa mtu asiyefahamika ndani ya pango la nyumba ukiwa umeharibika. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu 2022 majira ya saa 3 asubuhi huko katika mtaa wa Mseto uliopo kata ya Kalangalala tarafa na mkoa wa Geita, mtu mmoja mwanaume anayekadiriwa kuwa na miaka 25 mpaka 30 ambaye hadi sasa hajafahamika jina na makazi yake alikutwa ndani ya boma la nyumba ambalo hajakamilika ujenzi akiwa amefariki dunia na mwili wake ukiwa umeharibika. Mwili wa marehemu haukuwa na majeraha yoyote na umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya rufaa ya Geita ukisubiri uchunguzi wa daktari. Lakini pia chanzo cha kifo hiki bado hakijajulikana. Hivyo nitoe wito kwa wakazi wa Geita, wale ambao wamepotelewa na ndugu yao, basi wafike hospitali ya mkoa kwa ajili ya kufanya utambuzi wa huyo marehemu.
Kwa majina naitwa Alfonsi Isa, mkazi wa Msalala Road. Tukio la leo bana, nimetoka kwenye mihangaiko yangu asubuhi, nimefika nyumbani pale nikasikia kwamba kuna mtu amefariki, ametupwa kwenye nani, kwenye jumba. Ikabidi nitoke pale mkuku mkuku, kweli nikafika nikakuta watu wamejaa, watu wengi, watu wanashangaa. Nikafika kweli na mimi nikaenda nikawa nimeshuhudia, nikawa nimemuona huyo mtu aliyokuwa amefariki humo. Yaani kwa kweli kwa sababu ameshaharibika hivyo siwezi nikajua sasa kama amepigwa au labda amefariki mwenyewe tu. Kwa hapo nashindwa kufahamu kwa sababu yani haeleweki, yani hatamaniki, yuko nyanga nyanga.
Mimi nilikuwa naenda kazini, nikapita kibandani kuomba chenji. Ndio nikawa nimeambiwa hivi, kuna tukio umelisikia? Ndio nikasema tukio wapi? Wakasema nyuma ya hii, maana tunayemjua huyu mwenye hii nyumba hii ni Radi. Tukaambiwa nyuma ya nyumba ya nani? Ya Radi. Kuna boma hapo. Ndio nikawa nimekuja kuangalia. Ndio kuna ndugu yangu, yani tuseme rafiki yangu, dada yangu anaishi Mwatulole. Kipindi cha nyuma aliniambia amepotelewa nani na ndugu yake wa kiume. Ndio nikaja kumwangalia, ndio kumpigia simu, ndio simu yake hapokei.